Kweli nataka ufungue sikio yako unisikie namna baraka zinazokuja zitaingilia kwenye masikio na ikafika kwenye moyo, utaona kitu kimoja kinafunguka ndani yako. Jambo hilo kanisa, ninataka niwaambie kitu kimoja. Yesu yu karibu na kurudi. Niliwaambia tena siku ya tatu, ninasema tena leo, Yesu yu karibu. Kwa Kiswahili kizuri nakuambia Yesu yu mlangoni. Yesu eko karibu sana na kurudi kuchukua kanisa. Jitengeneze. Nataka nikubariki toka katika mafundisho ya dunia. Naongea vizuri na naambia mtu mmoja vizuri. Msingi wa kanisa ni kwenda mbinguni. Faida ya kanisa iko na Yesu peke yake. Hakuna mwanadamu mwenye kuwa na faida ya Yesu hapa chini ya jua. Hakuna mfalme ni rais wa nchi fulani mwenye kuwa na faida ya kanisa. Avantage, interet, vyote viko na Yesu. Nakwambia tena, toka mu mafundisho ya dunia, toka mu makanisa ya dunia. Amen. Nataka uingie mafundisho ya Yesu na upate wokovu. Ikiwa habari ya kuzaa, walozi wanazaa, hawahubiriwe juu ya kuzaa, wanazala bila kuhubiriwa na bila kuombewa. Ikiwa habari ya kuolewa, walozi wanaolewa, hawaombewi kwa sababu wapate babwana, wanaolewa tu. Ikiwa habari ya franga, wachawi wana franga na walozi wana franga na wafumu wana franga, hawaitafute kwa maombi. Sikiliza nikwambie, kifo watu wote wanakufa, na mapastori na watumishi na Wakristo na waombaji na wafumu na wachawi na watu wote wa kila aina katika dunia. Mekitu nakwambia, tafuta mafundisho ya Yesu, itakupeleka mbinguni. Usikae kwenye mkweli au mariage. Nakwambia mariage, hata bavagabo wanaolewa. Ninakwambia hata wafumu weko na mariage. Ninakwambia hata wachawi weko na mariage. Ujumbe wangu kufikie, ninakwambia kwamba Yesu yu karibu, kwa sababu kuna mafundisho ya dunia inazunguka katika ulimwengu. Tunafanya mikutano, hatumhubiri Yesu, tunashinda kufikisha watu kwa Yesu. Kitu cha pili nitasema ni hiki: watu wanatembea kuogopa watu, watu hawatembei kumwogopa Mungu. Nakuambia hivi, inadai wakwaze watu lakini umfurahishe Mungu. Kuna mtu anasikia vizuri? Nasema kwaza watu wa dunia umfurahishe nani? Mungu. Usifanye matendo ya kufurahisha dunia, fanya matendo ya kumfurahisha Mungu. Ingawa watu wa dunia watakwazika bila unafanya, lakini Mungu afurahiwe na bila utafanya. Kuna mtu anasikia vizuri? Kanisa la leo zinatembea na muonekano wa watu, vile watu wanaona. Kama watu wakisema sawa, hapo mtu anasema niko katika imani. Nakwambia bado haujakuwa katika imani. Kama mitume waliuawa, ni kusema walifanya matendo ya kuchukiza dunia. Hakuna mtume aliuawa na typhoid, wala mtume aliuawa na malaria, wala mtume aliuawa na magonjwa yoyote au na kitu chochote. Wote waliuawa na watu wa dunia waliwaua. Nini kilisababisha wawaue? Ni ukweli. Mtu mmoja aseme amen. Ni nini kilileta kifo?
Ambiana ukweli na tuyafundishana neno la kweli. Ukweli unaumiza, ukweli unagawanya undugu, ukweli unaleta uadui. Ningelipenda umtafute Mungu, utembee katika haki na kweli. Ukweli unachukiza dunia, ukweli ni mafadhaiko kwa dunia. Ikiwa tunahubiri mashamba yako utatoa mihindi mingi na mashamba ya wafumu inatoa mingi. Habari za mimea kubamba katika mashamba au kuvuna chakula nyingi ni habari ya udongo. Hii ni kazi ya udongo. Kama udongo una mbolea unatoa chakula nyingi, sio hivyo? Sio habari ya maombi. Niombee Mungu udongo wangu mihindi yangu inipe. Hata wafumu wanapanda shamba na inatoa chakula. Kweli tutafute mafundisho ya Yesu. Kuna mtu anasikia vizuri? Tutafute mafundisho ya Yesu. Tuache kupakalana mpenchi. Tuache. Tufundishe habari ya Yesu. Kama tunafundisha habari ya Yesu, yule anayepokea habari ya Yesu kwa moyo tayari anaokoka na anaenda mbinguni. Msijali wale wanakuazika kwa ajili ya mafundisho. Muwapende wale wanapokea mafundisho. Wale wanakuazika wanahitajiwa kwenda kumoto, na wale wanakubali mafundisho wanahitajiwa kwenda mbinguni. Kwa sababu siku Yesu alikuwa anahubiri, kuna watu walikuwa wanakuazika, kuna watu walikuwa wanapenda, na kuna watu wanasema haya mafundisho ni magumu, ni mazito, hatutaiweza. Nakumbuka siku moja Yesu anafundisha, anasema wakula mwili wangu na kunywa damu yangu. Ilikuwa neno ngumu sana. Biblia inasema ile siku watu walisambaa wakamwacha Yesu. Wakasema huyu mtu ana mazimu katika kichwa yake. Tutaendelea kuficha ukweli mpaka lini? Na tutaendelea kuogopa watu mpaka wakati gani? Yesu yoyo yuko anapiga hodi. Haya nawaambia sigonjwa katika kichwa yangu. Nakwambia sina malaria, niko mzima. Nakwambia Yesu kuna. Yesu yeye anataka kufika. Amen. Labda mtu mmoja kunaangalia habari, taarifa, mpaka sasa. Alafu ni construction bego nayenga. Alafu ili foto banasema, alafu bazungu banasema tatuyenge vitu gani? Hii habari Yesu haijui. Yesu anaijua hii. Soma kwanza Mathayo 24 mstari 19.